Sheikh Salim bwana, katika Qur'ani kuna aya nyingi ambazo unazisoma. Hivi aya gani ambayo kila unapoisoma unajihisi kufarijika?
Aya ambayo kila ninapoisoma ninajihisi kufarijika ni aya inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
Sadaqallahu alazim.
Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Aya nitaigawa katika mapande matatu. Mwenyezi Mungu ameanza kuwaita waja wake kwa ya ibadiya, enyi waja wangu. Katika huu mwito tunaona kuna upole, kuna upendo na kuna ile kumfanya mtu moja kwa moja aitikie ule wito na kutaka kujua atakapoambiwa nini.
Kitu gani ambacho nataka kuambiwa katika wito huu?
Eyo. Ni sawa na baba anapomwita mwanawe fulani na anapomwita mwanawe mwanangu, inakuwa kuna tofauti.
Yaani hata mtoto ukimwita Muhammad, mama akimwita Muhammad au akimwita mwanangu, mtoto akimwita mwanangu anakuwa na sahihi.
Kuna tofauti kubwa sana. Anataka kujua nini na pia anaitika kwa haraka.
Walillahi almathalul a'la.
Lillahi mathalul a'la. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawaita waja wake, enyi waja wangu, lakini si waja wote. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, wale ambao walifanya israfu katika nafsi zao.
Hoja gani hapa?
Walifanya israfu katika nafsi zao, sio kila mtu. Ni wale waja ambao wamefanya madhambi wakakithirisha,
Sio ambao wamefanya madhambi
waliofanya madhambi wakakithirisha, adhnabu fa aktharu, wamefanya madhambi wakakithirisha.
wakikithirisha katika madhambi yao, ndio
La taqnatu min rahmatillahi, nukta thania, enyi waja wangu mliofanya madhambi mkakithirisha, msikate tamaa katika rehema zangu. Rahmat,
yaani licha ya madhambi yote aliyofanya, lakini wasi
msikate tamaa, rahmati wasi'at kulla shay, msikate tamaa katika rehema zangu.
ndio
Musije mkasema kwamba kwa hii hali nishaofikia mimi katika haya madhambi, basi Mwenyezi Mungu hatunisamehe tena. Hii ndio hatari hasa kusema neno hili,
la ya'is min rauhillah,
la tayas min rauhillah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapowaita na pia anapowaambia msikate tamaa, anawaambia kuna kitu gani? Kwa sababu msikate tamaa, nakuja kusema sasa, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Nyinyi mtakataje tamaa? Ikiwa Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, mimi ni shazini, ni sijaswali, sijafunga Ramadhani, kwa nini nikate tamaa? Na Mwenyezi Mungu ashanita hivi, ashaniambia nisikate tamaa na ashasema anasamehe madhambi yote.
anasamehe tu bila toba,
Hasamehe madhambi yote, lakini anasamehe endapo mtu akatubu, akaamini, akafanya mema na pia akaongoka, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe. Na toba anamsamehe yote atakapofanya toba.
nasema madhambi yote anamsamehe, lakini atakapofanya toba ndio
Na toba mtu ajute kwa alichokifanya, afanye atie azma kwamba hatorudia tena, amwombe Mwenyezi Mungu amuongoe, afanye atafute kila njia ya kutokurudia yale katika yale makosa.
hatarudia tena kwa alichokifanya. Ndio
Anamalizia Mwenyezi Mungu na kitu ambacho kinanasibiana na hii maudhu ya hii aya, innahu huwal ghafurur rahim, hakika yake yeye ndiyo huyo mwenye kusamehe sana na ambaye ni mwenye huruma.
yaani kama Allah ingekuwa hana huruma basi asingesamehe, lakini amejisifu na huruma, ndio maana anatusamehe.
Asingesamehe. Ana huruma na pia mwenye kusamehe sana. Al-Ghafur, sifatul balagha, mubalagha, kwamba yeye anasamehe sana. Kwa hiyo anawaita kwa upole, anawaambia msikate tamaa, anawaambia kwamba yeye anasamehe sana, anajisifia pia kwamba yeye ni msamehe. Nataka nini? Rudini kwa Allah.
Wallahi, hiyo ni aya ambayo mwenyewe nimeisikia na ni kweli aya hiyo inafariji sana Sheikh Salim.
Allah Allah.
Shukran, barakallahu fik.
Ahlan wa sahlan, ahsan.